Wewe mwanamke ungekuwa unatakiwa uzungumzie show ya mwanamke mwenzio. Nilikuwa nafanya interview pale nje, kwa nini wanawake hatusapotiani? Ili tusapotiane, swali lako la kwanza liwe how do we support Lulu Diva? Kwa nini tuko hapa kwa ajili ya Lulu Diva? Moja kwa moja umeondoka kwenye hoja ya Lulu Diva. Kama kuna watu walinihoji pale nikasema wanawake hawasapotiani.
Yeah.
Tunatakiwa tuzungumze EP ya Lulu Diva Foursome.
Yeah. Okay, kama manager, wewe ni moja kati ya managers wakubwa sana ambao pia umeshafanya kazi na wasanii wengi sana na still unafanya kazi na msanii mkubwa sasa hivi ambaye ameiteka right now Africa. Kama manager kwa Lulu Diva, ni kitu gani ambacho umekiona ambacho kimekusukuma siku ya leo wewe umeamua kuja hapa?
Amethubutu.
Yeah.
Wanawake wengi huwa hawathubutu, ndio maana wao wenyewe kwa wenyewe wanashindwa kupeana company, wanashindwa kupeana, kuaminiana.
Yeah.
Amethubutu, amefanya kitu ambacho leo hii hata mi was stock out, kama unanifuatilia, nimeacha kitanda changu nimekuja kumwangalia Lulu Diva.
Yeah. Yeah.
Anaweza akawa na jambo ambalo kila mtu akamwangalia kwa jicho lingine. Ni binti kutoka Tanga na mimi nimeoa Tanga, kwa hiyo naenda kumwangalia shemeji yangu. Asanteni.
Okay, ngoja bosi, kuna encourage.
Au unanizuia sasa ugomvi?
Hapana, hapana, encouragement kama ukiwa kama manager kwa watoto wa kike ambao wanachipukia, unawashauri nini? Kitu gani ambacho wa add, waje na kitu kipya ambacho ni tofauti?
Kikubwa wanasema faman jitahada Allah wajada, wakijitahidi Mwenyezi Mungu atawaongezea. Asanteni.
Kuna